Mtazamaji wa NYTV, ni kutoka katika kanisa la TAG CCC Upanga City Christian Center. Ni katika ibada ya kuaga mwili wa marehemu Askofu Ranwell Mwenisongole ambaye alitutoka mbele za haki toka tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Kama unavyoona mtazamaji, gari ambalo limebeba mwili wa marehemu Bishop Ranwell Mwenisongole likiwa linaingia hapa katika kanisa hili la CCC Upanga kwa ajili ya kuweza kutoa heshima za mwisho kabla ya kuanza safari kuelekea kule Mbeya ambapo ndipo atakapokwenda kupumzishwa baba yetu mtu wa imani huyu ambaye amemtumikia Mungu kwa muda mrefu. Mtazamaji, kama unavyoona watu wakiwa wamemsindikiza kwa wingi katika ukumbi huu wa CC Upanga. Yes, mtazamaji wa NYTV, anayeshuka hapa ni mama yetu, mama wa Askofu Ranwell Mwenisongole, mjane huyu ambaye ameachwa na baba yetu, Baba Askofu Ranwell Mwenisongole, akiwa amefika hapa katika kanisa hili la Upanga kuweza kusindikiza mume wake kipenzi katika safari kuelekea kule Mbeya ambako ndiko mwili unapokwenda kupumzishwa katika safari yake ya mwisho kabisa.
Tayari mwili wa marehemu Bishop Ranwell Mwenisongole ukiwa unashushwa hapa kanisani CCC Upanga kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho, kama ambavyo unaona mtumishi wa Mungu huyu shujaa wa Bwana ambaye alitangulia mbele za haki toka tarehe 25 ya mwezi huu wa 12. Mtazamaji, tayari sasa ni kuelekea kanisani kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mtumishi wa Mungu huyu shujaa wa Bwana ambaye ama kwa hakika amevipiga vita vilivyo vizuri na imani ameilinda, na tunasema jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Yes. Ni tayari mwili unaingizwa sasa hapa kanisani CCC Upanga, mwili wa Bishop Ranwell Mwenisongole ambaye pia katika uhai wake Mungu alimjalia kuwa kupata watoto wanne wa kiume, mmoja akiwa ametangulia mbele za haki na amemwacha mjane, mama yetu Bishop Ranwell Mwenisongole. Ni tayari sasa mtazamaji, ibada kuelekea sasa kanisani kuweza kuaga mwili huu wa marehemu mtumishi wa Mungu Ranwell Mwenisongole.